Oh yes, karibu sana. Hii ni Saduka TV. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unajipatia taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha ndani ya Saduka TV. Siku 7 za wiki, masaa 24, kila dakika, kila sekunde tunahakikisha tunakuletea kila kitu ambacho kiko kwenye mikono yetu na wewe uweze kukifahamu. Bwana, kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe, alafu itakuja alama kengele, then twende pamoja. Back to the story. Bwana, bila shaka unafahamu kuhusiana na story ambayo imetrend sana wiki hii kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha mwanadada Vanessa Mdee ambaye kwa mara ya kwanza aliweza kuonyesha picha zake zikionyesha kuwa yeye ni mjamzito. Tunafahamu ni kwa muda mrefu sana Vanessa amekuwa kwenye mahusiano na Rotimi. Huyu ni jamaa ambaye anaishi nchini Marekani, ni mwanamuziki pia, lakini pia huyu ni mwigizaji wa filamu ambaye asili yake ni kule nchini Nigeria. Watu hawa wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda wa takriban miaka 2 sasa. Tunafahamu hilo baada ya Vanessa Mdee kuachana na Juma Jux, msanii kutoka Bongo Tanzania. Alikwenda nchini Marekani na akaingia kwenye uhusiano na mwanaume mwingine ambaye anafahamika kama Rotimi. Na siku kadhaa ambazo zimepita waliweza kuonyesha picha ambazo zikimuonesha yeye pamoja na Rotimi na Vanessa Mdee akiwa ni mjamzito, picha ambazo ziliweza kuwaibua watu wengi sana na hisia kwa wasanii wengi sana pamoja na mashabiki wa muziki wa Vanessa Mdee wakawa very excited kutokana na habari hii kuwa ghafla, kwa sababu hawakuwahi kuona sehemu nyingine yoyote wala kusikia kutokana kuhusiana na taarifa hizi za Vanessa Mdee Vimani, au sio? Na hii ilimuibua ex boyfriend wake Juma Jux kuweza kuingia studio na kuandika wimbo akimtakia kila laheri na akasema sina neno. Wimbo unaitwa Sina Neno, wimbo ambao umezungumzia zaidi moyo wake ambavyo ulikuwa unajisikia na vitu kama hivyo, na yeye kwa sasa hivi halii tena, ila anafurahia kuona familia ya Vanessa Mdee pamoja na Rotimi. Anafurahia pia kumuona Vanessa Mdee sasa anaitwa mama, na akamwambia tu amlee vizuri mtoto na wao wasigombane, basi hata wakigombana basi wakae chini waweze kudiskasi kusudi wasiweze kumletea kashikashi mtoto wao ambaye atazaliwa. Hayo ni baadhi ya mashairi tu katika wimbo wa Juma Jux. Bwana, turudi kwenye story. Baada ya picha hizo watu hawajajua Vanessa Mdee bado ni mjamzito ama amekwisha jifungua, lakini za chini chini tumezinasa kuwa mpaka hivi sasa Vanessa Mdee amejifungua mtoto wa kiume, ijapokuwa bado hajamwonyesha. Imekuwa ni kawaida kwa wasanii wengi kuposti picha mara baada ya kuwa tayari wamekwishajifungua, then wanaposti zile picha za wakati wakiwa wajawazito. Hiyo imekuwa ni kawaida sana kwao, na hii imekuwa the same kwa Vanessa Mdee ambaye ameposti picha ikituonyesha mjamzito, lakini kiukweli ni kwamba Vanessa Mdee amejifungua mtoto wa kiume. Hizi ni habari kutoka kwa watu wake wa karibu sana ambazo tumeweza kuzisikia na sisi tunazileta kwako kwamba tayari ana mtoto wa kiume, baby boy. Kila la heri, na sisi tunamwombea maisha mazuri, baraka tele, aweze kumlea vyema mtoto wake kama vile ambavyo Jux ameweza kumwimbia kwenye wimbo wake wa Sina Neno. Basi na sisi tunasema hatuna neno na Rotimi, hatuna neno na Vanessa Mdee. All the best. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu kutoka hapa Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani. Oh yes.